Hadi hapa tumeelewa. Hapa naomba tuwe makini. Kama wengine mko nyuma na hamuoni, kama sasa mkasimama mkaona vizuri, msiogope wale wa nyuma, sawa? Ukishakunja mara mbili, unaona hii sehemu ambayo nimeishika hapa. Tunaone, be attention. Unakunja namna hii. Umeona hichi kidole changu? Umeona? Unakunja namna hii. Sawa? Hii ni option ya kwanza. Yaani nisikilize kwa makini. Hapa tu naweza nikapata maua mengi mengi mengi. Yaani kwa hapa. Hii ni kama pembe nne. Tunaiona eh? Pembe nne. Unaweza ua lako likawa katika mfumo wa pembe nne, yani hivi alafu hivi. Tunaelewana? Hiyo yote pia inawezekana. Lakini pia unaweza ua lako likawa katika mfumo wa duara. Pia nayo inawezekana, lakini muda utoshi, nitafanya kwa pembe nne. Tunaelewana? Na nitakuelekeza kwamba inakuweje. Kwa kushakunja hivi, unaweka alama hapa. Hakikisha unapokunja hivi, tunaelewana? Unapokunja hivi, unaona upande huu? Unaona upande huu ambao kuko hivi, unauona? Hakikisha unalinganisha hapa. Hakikisha unalinganisha hapa. Kwa hiyo hapa na hapa, wewe mwenyewe unapenda ua lako liwe kubwa sana au liwe dogo sana. Umeelewa? Yaani ile mji katikati uwe mkubwa sana au uwe mdogo. Haya, tunaweka hapa, labda tumependa size hii. Tunaweka alama hapa ya chaki. Unaona hii alama? Sawa. Pia na hapo unachora hivi. Na huku nyuma unachora hivi. Tunaona jamani wakina mama? Pia na huku unachora hapa na hapa. Baada ya hapo unafunua namna hii. Tunaona? Tunaona kina mama. Baada ya hapo sasa unafanyaje? Unachora. Yaani unafuatisha humu ulipo chora. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe ukitaka lije hivi, ukitaka lije chap chap ni wewe. Tunaelewana? Ukitaka mwenyewe uende labda hivi, pap pap ni sawa. Tunaelewana? Lakini pia ukitaka ije unavyotaka, yani ni wewe mwenyewe. Mpaka hapo tumeelewana? Hatujawacha? Sijawacha jamani. Ukishafika hapo tumeelewana vizuri? Sasa hapo sogea hapa kidogo mshikaji maiki wangu. Sasa hapo tunaenda kukunja mikunjo. Sawa? Unaona vidole vyangu hivi? Tunaona, yani si mnaniona? Ehe, kama kuna vitu vya kuandika ambavyo wewe andika. Sawa eh? Kama una vitu unavihisi kwamba nataka kuongea nani, andika. Mimi nilikuwa naandika mpaka sasa vidole unakunja, vinaenda kushoto, nilikuwa naandika. Lakini mpaka nimeelewa. Kwa hiyo unakunja kwa namna hii. Unaona? Unasogeza hivi. Na unaposogeza unafuata huo mstari, sawa? Unakunja mikunjo yako kulingana na mchoro ulio uchora. Sawa? Unakwenda namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Kwa hiyo wewe fuata tu namna hii. Unazungusha sasa. Maana unafuata nini? Mchoro wako namna hii. Yaani unakandamiza kwa nguvu, alafu mwishoni unakuwa hivi. Sasa ukishamaliza hapa, unanyoosha haya malinda yako. Tunaona? Ehe, malinda haya tunayaona jamani vizuri. Ehe, haya hapa, labda niseme hivi. Tunayaona? Tunayaona? Kama mnaweza hata mkasimama huko jamani, itakuwa tu vizuri, nataka muelewe. Ehe, baada ya kuna nini hivyo, unachukua nini? Uzi. Naomba kiwembe kile muweze kukata hapa. Unachukua uzi wako, unafanyaje? Unafunga. Mama kata hapo hapa. Sawa, unafunga na nini? Na uzi. Kiwembe. Unaweka hapo kwenye kidole, lakini kandamiza, kandamiza hii iwe chini, sawa? Ehe, naomba uzi kata, kata tu kidogo. Kwa kule. Ehe. Nimetaka kule kwa sababu unaona urefu huu, je, utafika huku, sawa? Ni wewe mwenyewe. Ila hakikisha kidogo unakuwa mrefu kidogo. Unafunga sasa. Tunaona eh? Unafunga. Na unapokuwa unafunga, kandamiza. Yaani kandamiza, sawa hiki, afu yani unashika kandamiza afu unadidimiza kwa chini, sawa? Kwa sababu kinapo kinani sana ikafunguka kwa juu. Kwa hiyo kandamiza, yani una balance mkono wako kuna nini na malinda yako yasiharibike. Kwa hiyo unafunga chapo. Utakapoelewa, yani mkono unakuwa ni mwepesi. Chapo.
Sasa hapa tunaona hii shape ambayo imetokea hapa, tunaiona kuna option. Nimesema hapa maua yanaweza katokea mengi sana. Hivi nilivyofunga unaweza uwe lingine, sawa? Hivi haya malinda haya ukanyoosha moja kwa moja, sawa? Moja kwa moja nikayanyosha mpaka hapa nitakapofikia, afu nikabakiza hichi. Hilo ni ua lingine. Tunaelewana? Hilo ni ua jingine. Yaani kunamaanisha kwamba nafunga hivi sasa. Nafunga, naenda moja kwa moja. Moja kwa moja. Nafunga moja kwa moja. Then naacha labda space hii, sawa? Hii rangi itaingia moto humu. Ua hili. Tunaelewana? Hili ni ua hili. Na maana rangi itapita hapa kote, huku kutakuwa na nini? Kuna ngazi ambazo nimezitengeneza. Ndio watu wasema hivi ni mashine imepita. Sio mashine, ndio utundu kama huu. Tunaelewana? Toka hapo unafunga. Hapa kwa sababu ya muda tukasema tukatengeneza tu hili, sawa? Tunafunga. Lakini tungekuwa na muda mwingi au vitambaa tungekuwa navyo vingi, hata mtu angekuwa nacho najitolea tu, yani kitengenezewe tu, tungejifunza maua mengi sana. Sawa? Ehe, kwa hiyo hapa upande huu inakuwa hivi. Si unaona hivi nilivyoshika? Kitambaa chetu si tunakiona kilivyokuwa, si unaona? Sasa upande huu ambao uko wazi, tunaona upande ambao uko wazi, sawa? Unavuta kwa hivi na ufuata sasa. Ina maana huku naachana nako. Tunaelewana? Huku naachana nako. Nakuja sasa upande huu. Upande huu nakuja natengeneza maua mengine sasa. Ngazi kama hizi. Sawa? Hizi hizi mbili zilivyo hivi, sawa? Naziunganisha pamoja, sawa? Tunaona kidole changu hivi? Tunaenda namna hii. Yasio makubwa kubwa sana, yaani wewe mwenyewe tunataka kiwe na maua fulani amazing. Ila una wengine anapita mpaka huku, inakuwa haipendezi. Umeelewa? Inabidi kidogo uje hapa ili uache space hii. Sawa? Kutoka hapa hadi hapa kuna nini? Kuna space. Japokuwa wengine ndio anapitiza mpaka huku unakuta inaingiliana na huku, lakini tunataka kidogo tu. Tunakwenda hapa. Tunatengeneza sasa ngazi zetu upande mwingine. Kama unaona, kama unavyoona hivi. Hakikisha unapokuwa unafanya unakuwa unalinganisha, sawa? Na ni kidogo kwa sababu ya eneo tunalofanyia hapa haitelezi sana. Ingekuwa hapa ni nani carpet ile kuteleza, ingekuwa ni haraka. Sawa? Au sakafu ambayo haina mashimo mashimo. Andaa uzi mrefu kama ule. Tunaona jinsi ninavyopata kidogo, nafanya kwa nguvu kulingana na kitu ambacho ninachofanyia chini. Tumefika mpaka mwisho. Baada ya kufika mpaka hapa mwisho sasa unalinganisha. Unaweza ukiona hapa imeingia ndani kidogo unasogeza mradi tu ikae sawa. Tunaona akina mama jamani. Tunaona hichi kitu? Tunakiona hichi kitu kilivyo. Sasa hapa hakijafungwa. Ina maana nataka sasa nifanyaje? Nifanyaje? Nifunge na kamba. Unachukua kamba yako.